Wewe una uhakika ndo hapa?
Ndo hapa kausha basi kelele za nini bro?
Hebu koma wewe, nyinyi ndio mmeiba. Mnaletea upumbavu, yaani muiba afu mnaletea ujinga. Kama ndo hapa sawa, ngoja tusubiri ya mazingira yenyewe sasa.
Vipi? Ah, good sana. Da, sema nini ujue? Matelefoni mimi kanipa taarifa kuhusiana na simu ujue. Sema ile simu mimi nishanyonga. Sasa tunafanyaje hapo?
Umenyonga? Sasa mwanangu, unauzaje simu ya watu? Hata kama wewe ni kibaka tukatai sawa. Unawezaje kuuza simu bila kumshirikisha mjumbe? Inatakiwa uje kwa mjumbe muulize mjumbe, hii simu mimi nimeuziwa ya wizi, je niuze? Wewe hujaja manake nini? Sasa mimi namjibuje Narabuku sasa hivi?
Oya kausha basi kelele za nini? Huwezi kuongea taratibu mpaka upige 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 pige pige kelele ulielie nini sasa? Mtoto wa kiume bwana jikaza unaanza nini?
Simu shida ni kwamba simu ni ya Narabuku. Najibuje sasa mtu wa hii? Hii yanajibuje sasa? Ah?
Simu Narabuku?
Eh.
Eh, mwanangu sema kana kazingua kinoma yani. Kaenda kumkaba sijui kumbe anamjua, mimi hata sielewi, kaenda kumkaba Narabuku bwana.
Sema hichi kwa kisanga hichi mwanangu. Sasa yule demu alomuuzia sijui nitampataje. Sema nini? Aliniambia kesho atakuja kwa sababu akumaliza kunipa zile pesa ujue.
Mwanangu make sure hiyo simu inapatikana ujue. Mwenyewe kaja mtaani pale kawaka kinoma yani.
Sema ngoja nikusaidie kitu. Mimi demu kesho atakapokuja, mimi nitawashtua wenu wanangu. Sema sidhani kama utaipata ile simu. Kabisa yani sidhani kabisa kama utaipata ile simu. Maana
Mmenitafutia ubaya wanangu, mimi nimewamani na katika hili nyie mtalipa wewe na mablichi wako. Ah!
Mwanangu, make sure hiyo simu inapatikana ujue. Mwenyewe kaja mtaani pale kawaka kinoma yani. Jitahidi sana ujue. Sawa?
Sema fresh. Mimi nitapambana ile simu kesho iweze kupatikana. Da, poa. Mimi atakapoingia basi odem nini mimi nitakucheki basi.
Lifanyie kazi hilo swala ujue.
Ah, basi baridi.
Kachonga sana yule jamaa.
Ah, baridi.
Unyama.
Genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya.
Pole ba mpenzi ndugu yangu. Pole sana.
Nimeshapoa mama mpenzi, nimeshapoa mama mtu, lakini nasemaje? Hawa ambao wamenikaba wamechambia moto, wamechambia upupu, wameungua manyoya.
Hivi mwili huu wote ukweli mtu wa kwenda kuukaba jamani? Kweli duniani kuna mambo.
Huyo ni mgeni katika huu mtaa, habari zangu alikuwa hana, lakini mpaka sasa kaishapewa kwamba mimi ni jitu la mtumba, jitu ambalo limeshindikana. Alikuwa ajua habari zangu, lakini mpaka sasa hivi ameshajua mimi ni nani.
Aya babangu, umeenda polisi kwenda kuchukua taarabi?
Arabi?
Eh.
Arabi ya nini? Arabi mimi mwenyewe Arabi. Kama polisi mimi mwenyewe ni polisi. Wale nimeshawajua ni akina nani ambao wamenitendea jambo hili.
Ndugu yangu, yani mimi mwenyewe nimeumia. Yaani baby, tunakaa ndani masaa yote mimi na wewe. Nakupa mizungu yote saba kama nilivyofundishwa na kungua, hujawahi kunipa ile simu. Leo hii mwizi kakuibia. Ah, baba yangu mkomeshe. Kwa hapo si mtetei mtu. Mkomeshe tu.
Na hapa nilipo nimeshatoka huko kuwaona. Nimewapa masaa 3 kabla jua halijazama. Nisipopata simu yangu na 999,900, wale ndawakinda na waponda na wasaga saga.
Baby, wewe mahesabu umetolea wapi ndugu yangu? Kweli wizi unasaidia.
Mimi? Ai, mambo ya kujumlisha kugawanya, mambo ya desimali kutafuta thamani ya x. Ah, mbona hapa sana tu.
Basi babangu, twende ndani nikakupoze, nikakutuliza, maana hapo unajua tempo yako imepanda mpaka itaka kupasuka.
Ni kweli tempe imepanda na kweli napenda hiyo mizungu ambayo unanipatiaga, lakini kwa sasa hivi nimevurugwa.
Nataka kwa wenzangu gengeni nikaweke mambo yangu sawa.
Makubwa leo mvuvi kaacha samaki. Haya sawa baba, safari njema eh?
Huyo samaki ana bahati yake kwa leo, lakini siku nyingine nikimpata nitamtafunilia mbali. Bye mapenzi.
Bye baba.
Bye. Napenda.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafanya genge letu, kila siku tu yale yale genge letu, uunda nyegenye.
Yaani katika watu ambao mmenitia katika matatizo na nyinyi wadogo zangu sielewi mpaka dakika hii nitaishije nyumbani kwangu. Nyumba hii naiona kama gofu. Yaani hizi bati zipo lakini naona kama vile nyumba ina kenchi. Sielewi nitaishije hapa mtaani, mchani haribia tayari.
Bro, kausha basi sasa, noma nini hapo? Unanizalilisha bro, unapiga makelele, unalialia mtaa mzima na kuangalia wewe. Shida nini?
Eh? Kwani wao mjui yule bwana yule? Yule katika watu ambao wanaogopeka hapa mtaani ni yule Narabuku. Kwanza picha linaanza mwanga yule baba katika mtaa wote huu wanamuogopa. Wizard, gwiji limeshindikana, na mbaya zaidi serikali yote hii hapa ikaitia hapa, nisiseme jamhuri, ila serikali yote kaiweka kiganjani mwake. Yaani kama mawasiliano, ndio maana nawazaje nitaishije hapa mtaani mimi mshantia aibu wadogo zangu. Lengo na madhumuni halikuwa hili, wema wangu umeniponza, sasa machungu ya dunia na yaonja nyi wapumbavu bwana.
Sasa unamuogopea nini yule? Ile midevu yake huyo na la buku, si na la kuku, si na la nani, unamuogopea nini wewe?
Wewe heshimu heshima na huruma sio malezi. Unafikiri mimi naogopa kinyonge? Siogopi kinyonge. Sema mwenzangu ana nguvu hizi, ana nguvu mbili, kwanza mwanga, alafu nguvu nyingine serikali inamsikiliza. Wewe mabichi unaongelea nini bana wewe? Ili kama halina akili.
Hebu kausha basi, acha kupiga piga kelele, unanizalilisha bwana. Wewe niachie mimi, hiyo simu itapatikana. Kama kamuuzia nani, sijui kamuuzia nani, wote watapatikana, mnyororo wote, atakamatwa mmoja yani one by one. Sijui unanielewa. Tulia, punguza munkali, acha kupiga kelele. Kulia ningelia mimi. Mimi mtoto wa kike mbona niko fresh tu afu niko yani wewe unalia, ah bro, unaniaibisha kinoma. Yaani unajua kama mtoto wa kiume.
Ah, hiyo simu itapatikana. Sasa kama hiyo simu itapatikana na ile 1999 milioni itapatikanaje?
Nisikize bro, nikwambie hiyo 900,000 sijui na ngapi sijui na ngapi, hiyo atakao kajiongeza tu. Mimi yule kanipa simu na light kama hizo hela angekuwa amechukua kweli, mimi angenipanga. Mbona tumefanya michezo kibao, tumeshapiga mishindo kibao tu na tumefanya vizuri, kanishirikisha, ingekuwa sembuse hiyo hela anayohitaji yeye. Hiyo hela yenyewe sikuta anahitaji hata kuishika, je kuishika. Acha uoga bro bwana. Nini wewe?
Ah, kumbe kanijaza eh. Kwa tunafanyaje mdogo wangu? Maana unajua sielewi sasa hizi
Kausha basi bro, mimi sipendi unavolialia unanizalilisha bwana.
Hata nakaushaje mafi anagonga chupi bwana, unaongelea nini? Kwa vipi bwana, una akili nini? Tunafanyaje? Yesu ndio mmeyataka.
Kwa unanifokea, si ndio?
Sasa nikufoke nini? Nakufokee kwa sababu unaleta ujinga wenyewe.
Takuachia ile swala peke yako ujue.
Baridi nisaidie basi mdogo wangu, hii nisaidie. Tufanyaje?
Sikia, wewe hiyo kazi niachie mimi. Kila kitu kitaenda sawa. Usimuogope bwana ile midevu. Mimi nitamnyoa mimi.
Utamnyoa ndevu? Wewe unamnyoa ndevu na Narabuku? Uwezo huo unao? Wewe mablichi? Wewe mablichi? Usinitafutie kesi nyingine nyinyi mjue nyinyi.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafa.
Kibonge Mayele, ina maana siku hizi hatuaminiani au?
Ukisema hivyo ndugu yangu utakuwa unakosea, kwa sababu mimi nakuamini. Na wahenga wenyewe wanasema imani ya kweli inatoka moyoni, baba Narabuku. Kwa hiyo ndio maana nikasema nije nikuulize, nijihakikishie katika hili, ni kweli wadogo zangu wamekuibia 1999 au umejiongeza? Wataka kunipiga eh?
1999. We sisi mdogo wako amenikaba kaniibia 999,900, pesa ya nazi ya kwenda kufuata rufaa Yani ikimaanisha Rufiji. Mzigo huo unaongeongea 1999.
Kwa hiyo wote wawili wamekukaba wale.
Unabwata unaniuliza kenge wa mayai wewe. Kenge wa blue, kenge wa kijani wewe.
Nataka kujua kwa sababu mimi ndo kaka yao. Kwa hiyo jambo lolote ambalo linatokea katika familia lazima nihusishwe kama kaka mkubwa. Kwa hiyo sio kwa ubaya, tunaaminiana bwana. Yaani tunaaminiana ndugu yangu. Mimi na wewe tumefanya kazi kubwa sana ambazo za kihalali na nyingine ambazo sio za kihalali. Kwa hiyo lazima nikuulize ili nijue. Baba.
Tulia hapo nikuelekeze mpuzi mmoja wewe. Wewe mjumbe gani wewe? Eh? Tumeshakubaliana kwenye mtaa huu hatutaki wahuni. Kampeni ya tokomeza kataa wahuni. Wewe kwa nini umekaribisha wahuni kwenye mtaa huu?
Narabuku we. Hebu heshimu heshima basi. Wale wadogo zangu bwana, ndugu yangu, sio wahuni. Ile familia yangu damu moja. Mimi ndo wa kwanza, wakafuata wale. Ina maana mimi ningebanwa na mama yangu wale wasingetoka. Familia ile.
Ni heshimu heshima, wewe ndio heshimu heshima. Umeleta wahuni wamenikaba, wamechukua pesa ya mtaji na wamechukua simu yangu ambayo imetoka huko Bangkok, Thailand kwa kina Tonja. Wewe unadhani mimi simu yangu imekuja kwa meli foleni mwezi mzima? Mimi simu yangu imetoka zake Bangkok. Picha linaanza, imefika mpaka kwenye uwanja mkubwa wa ndege wa pili duniani Katari Doha. Unabwata au unaniuliza? Dada yangu huyo Idaya Arubu Mpemba Kipotapo, dada yake Mr. Kawaida, ndiyo kaniagizia simu yangu na nimeipokea Terminal 3 na sio Terminal 2.
Mbona anachelewa kuja? Ubuyu mtasahau maana mpenye data zangu. Da mamu huyo, mamu mwenyewe, mamu kipini ji, unabaya, ukifa wozi. Oho, oho, mamu nalono.
We Kicheko, haya umenitia nini?
Na mamu, unajua wewe ni dada yangu wa kitaa. Alafu kuna kitu nimekiona sijapenda, nimeumizwa, nimeshindwa kukaza. Nimeona tu bora nije kukwambia.
Taarifa gani unakuja kunifikishia?
Najua kwa wewe uongei na Tamasha. Hivi unajua kwa sababu gani?
Najua si hapa ametembea na mume wake.
Hizo ni taarifa feki kabisa zilizomfikia Tamasha. Labda nikupe za kwangu OG, maana mimi ndo Kicheko, daktari wa umbea aka King wa mtaa. Hey, hey, yeah, yeah. Aliyompelekea hayo maneno feki na kumwambia Tamasha kuwa wewe unatembea na mume wake ni Alichachi Malasta, yule baba mbea ana roho mbaya, hawapendi kuona chemistry yenu.
Alichachi? Alichachi huyu namjua mimi. Yule Alichachi kwa baada mamu naomba 200, naomba 1000, leo sijala. Ndio kaenda kuchonganisha. Una uhakika na maneno unayoyasema?
Ndo huyo huyo aliyompelekea hayo maneno. Kama unaniona mimi muongo, kama unaona mimi nazusha zusha maneno, kamuulize Tamasha nani alomwambia hayo maneno.
Ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Yaani Alichachi yule kuna mjua kama ndugu yangu kabisa, yani kaenda mimi kunisilibia kwa yule Tamasha. Mungu wangu, Alichachi dawa yake inachemka. Nitakachomfanya Mungu mwenyewe apendi.
Ji, aha, Kicheko na lono. Oh, oh, oh. Mimi ndo Kicheko, mzee wa free delivery.
Haya, kwa umbea ulioniletea unataka nikulipe nini?
Jamani, unatania au kweli?
Ongea basi, mimi na haraka zangu jamani. Sasa ushanichanganya sasa, nataka nimfuate wewe Tamasha nikamuulize vizuri.
Aya sawa, mimi nilikuwa nahitaji mchele kidogo, mpunyenye, mpunga. Maana tumbo langu njaa.
Nilijua tu ukiwa na njaa tu basi wewe umbea umekukaa hapa, basi lazima ufikishe upate kula. Haya, baada ya mchele kingine kitu unachotaka?
Chochote tu la mamu nipe, maana kitambo sijaichapa. Yaani kitambo sana sijaichapa. Da, umenika hapa na hamu mie.
Kwa hicho unachokitaka siwezi kukupa kwa sababu umeshaweka daa. Umeshaweka nini? Dada mamu, siwezi kukupa iko unachokitaka wewe. Mchele subiria hapo nakuletea.
Kicheko kwa nini umeweka da? Mimi mbona na mikosi sijawahi kupata, na mwaka wa 8 sijai. Hili limeniumiza sana. Hili.
Unagunia nini wewe? Unashangaa? We chizi eh? Kashangae feri. Shilingi inazama, meli inaelea.
Basi poa ndugu yangu, kwa sababu nishalijua hili, mimi nitalifanyia kazi ndugu yangu, wala usijali.
Au nikuwashie VAR uone?
Usiniwashie.
Sema niwashe VAR uone.
Usiwashe VAR. Hiyo jau.
Mimi sio mnyonge kama Simba Sport Club kudhulumiwa. Simba wamedhulumiwa.
Wewe
unashangaa. Lile lilikuwa sio goli ya halali. Pacome Zouzoua kamzuia Droko Sulusaina South Africa kunjani mani na nguruma pana mfeto kamzuia. Lile beki la kimataifa kalizuia. Kwa ile pale ilikuwa ni foul alafu offside. Kama VAR ingekuwepo.
Ah? Wewe tumepigwa lile.
Simba tumepigwa, sio umepigwa wewe, tumepigwa, tumedhulumiwa. Na sasa hivi nakwambiaje? Ukiona na Mangungu au Magoli au Babla Gonzalez au Madam Zubeda, mwambie hivi, wao wadili na TFF. Marefa watoke nje, VAR analeta mimi.
Ah? Unatoa wewe tena?
Natoa mimi VAR. Safari hatudhulumiwi. Tunafungwa mara 6 mfululizo. Mara 6 mfululizo. Hili limeniumiza sana. Nimeumia.
Una uhakika lakini unachokinena?
Natoa VAR mimi.
Basi sawa ndugu yangu, kwa sababu mimi nimekuja kwa ajili ya hilo kitu ambacho nakuomba Mr. Narabuku, usije ukawafanya vibaya wadogo zangu.
Wadogo zako? Wadogo zako nitawafanya vibaya.
Usiwafanye.
Nitawafanya.
Usiwafanye wale bado watoto wale.
Nitawafanya vibaya mpaka pale pesa yangu 999,900 na simu yangu mpaka pale itakapoletwa. La sivyo nitawafanya vibaya mno. Narabuku kuba babake Kibonge Mayele, wewe ni mtoto mdogo na kwangu bado usumbui. Toka! Hebu toka bwana. Au nataka nikutie bakola? Nitakutia bakola nikuswege nikutandike na mtalimbo. Kuba babake Kibonge Mayele, mpaka simu yangu ipatikane, mpaka 999,900 vije vyote hapa, la sivyo maji mtaita mma.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Oh, ayara production baba.